Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi chetu cha tafakari ya Injili ya siku. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu ya juma la saba la Pasaka. Katika masomo yatakayotuongoza katika siku hii ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 8, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya 29 hadi ya 33. Karibu tusikilize Injili takatifu. Wanafunzi walimwambia Yesu, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, katika tafakari ya siku ya leo kuna mambo makubwa mawili tuliyoyasikia katika somo la Injili. La kwanza ni juu ya kutawanyika na la pili ni juu ya dhiki. Wapendwa katika Kristo, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba saa inakuja ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao. Tena anaongezea na kumwacha Yesu akiwa peke yake. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anazungumza maneno haya katika sura hii ya 16, ambapo katika sura ya 17 mara baada hii Yesu atasali ile sala ya kuombea ulimwengu. Na sura ya 18 tutaona jinsi Yesu ambavyo anakwenda katika kukamatwa na watesi wake. Yesu anaongea juu ya saa iliyofika, saa ya kutawanyika. Ni saa gani? Na kwa nini wanafunzi wake watawanyike? Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anazungumzia juu ya saa ya kutawanyika kwa sababu anatabiri juu ya dhiki itakayompata yeye aliye mwana wa Mungu, tena aliyekuja kufanya kazi ile aliyotumwa na Baba mwenyewe. Ni Mungu Baba aliyejidhihirisha kati ya watu ili watu waweze kumjua na kumtambua yeye, lakini ulimwengu hautamtambua. Ulimwengu utamkamata kama mnyang'anyi. Ulimwengu utamtesa. Ulimwengu utamuua. Lakini Yesu anapozungumza juu ya saa ya kutawanyika, anamaanisha haya madhira yatakayompata yeye aliye mtukufu na mtakatifu kabisa. Yesu anatambua kwamba imani ya mitume na wanafunzi wake inajengwa katika mafundisho yake. Imani ya mitume na wanafunzi na wafuasi wake inajengeka katika matukio pamoja na matendo yote ambayo wanayashuhudia kutoka kwa Bwana wao. Kwa hivyo, wapendwa wasikilizaji, Yesu anapozungumza juu ya saa ya kutawanyika, anamaanisha juu ya ile saa ambayo wanafunzi wake wataweza kumwona akikamatwa na hata kuteswa, yeye mwenyewe akipata dhiki ndani ya ulimwengu huu. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anawatahadharisha juu ya saa hii kwa sababu ni saa ambayo itajaribu imani yao. Ni saa ambayo itajaribu pia mioyo yao. Ni saa ambayo itajaribu uaminifu kwao kwa huyo wanayemfuata.
Ndugu zangu, tunapotafakari juu ya injili hii na hasa katika maandiko haya matakatifu, tunapotafakari juu ya saa ya kutawanyika, tunatafakari juu ya saa ya kutawanyika kwa maisha yetu. Tunatafakari juu ya saa, wakati na muda wa kutawanyika wa imani yetu. Tunatafakari juu ya saa ambapo imani yetu na uaminifu wetu kwa Mungu unapimwa kwa njia ya matendo, unapimwa kwa njia ya dhiki za ulimwengu. Wapendwa katika Kristo, tunapotafakari mambo haya, tunapaswa kutambua kuwa Yesu mwenyewe alipitia katika dhiki hii, na yeye mwenyewe anasema ni njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo wale wote wanaomwamini na kumfuata, tutambue kwamba yeye ndiye njia, lakini njia yake si rahisi. Ni njia yenye kupitia mahangaiko na mateso ya ulimwengu huu. Yesu anawaambia kwamba jipeni moyo. Anawaambia wajipe moyo wanafunzi wake kwa kuwa watakutana na hii dhiki ya ulimwengu, lakini yeye ndiye mfano wa ushindi. Yesu anawaambia wanafunzi wake wajipe moyo kwa kuwa anatambua utukufu, utakatifu na ukuu umefichika kati ya dhiki za ulimwengu. Kwa hivyo anapowaambia wajipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu, anawaambia ya kwamba watakutana na changamoto, watakutana na magumu mengi yatakayopima imani yao na kupima uaminifu wao, na hasa ule upendo walionao kwa Mwenyezi Mungu utapimwa kwa njia ya mateso na masumbuko ya ulimwengu huu. Kwa kuwa ulimwengu hautawatambua. Kama vile ulimwengu ambavyo haukumtambua yeye, ndivyo ulimwengu hautawatambua wanafunzi na mitume wake. Kwa nini ulimwengu hautawatambua? Kwa kuwa njia ya Kristo, njia ya Ukristo, njia ya imani yetu, wakati mwingine itatulazimisha kwenda kinyume na ulimwengu. Tutakwenda kinyume na ulimwengu pamoja na mtazamo na mawazo ya kidunia. Kwa mfano, pale ambapo sisi tunataka kuhubiri juu ya msamaha, ulimwengu utataka tuhubiri juu ya kisasi. Pale tutakapohubiri juu ya upendo, ulimwengu utatamani kusikia juu ya chuki. Pale ambapo sisi tunatamani kuhubiri juu ya haki na ukweli, ulimwengu unataka kusikia juu ya dhuluma na unafiki. Pale tunapozungumza juu ya ufukara na kuwasaidia wale wasiojiweza, ulimwengu unataka tule maisha, ulimwengu unataka maisha ya anasa. Kwa hivi matendo haya na fadhila zote za kimungu, fadhila zote za Kikristo zinatudai wakati mwingine kwenda kinyume na yale mafundisho ya Kristo mwenyewe ya kuishi ukweli na imani. Kwa hivyo wapendwa katika Kristo, Yesu ingawa anatufundisha mambo haya na kuufunua utukufu wake na utakatifu wake, lakini unakuwa umefichwa katika madhila na changamoto za kidunia. Njia yake ni nyembamba, yenye miiba, lakini katikati yake ina utukufu. Njia ya Yesu ni ngumu, yenye dhiki nyingi, lakini ina utukufu na heshima zote. Utukufu ambao unajificha katika dhiki. Yesu anapenda wanafunzi wake wafahamu ya kuwa njia hii ambayo inatupeleka mbinguni inahitaji uthabiti wa mioyo, inahitaji uthabiti wa imani. Na hivyo ndivyo mwaliko wetu sisi sote ambao tumeitwa kwa njia ya sakramenti ya ubatizo kumfuata Yesu Kristo, huyu ambaye ndiye njia ya kweli, huyu ambaye pia amepitia dhiki, huyu aliyepitia madhulumu. Ndivyo na sisi tunapaswa tujengeke katika imani iliyo thabiti, tukimtazama yeye mwenyewe aliye mfano wetu wa maisha yetu. Na kwa hivyo wapendwa katika Kristo, tunapoangalia ushindi huu ambao Kristo ameupata kwa njia ya utukufu, njia ya ufufuko, basi vivyo hivyo na sisi tunavutwa kuvumilia yote katika maisha, kuvumilia yote yatakayotupata katika imani yetu, hasa ya kuishi thabiti imani yetu kati ya watu, imani yetu kati ya mbwa mwitu, imani yetu kati ya ulimwengu. Tuishi vivyo hivyo kama Kristo mwenyewe anavyotufundisha, tukiyavumilia mateso yote na masumbuko, ili na sisi tuweze kuvikwa taji hiyo ya heshima, taji ya utukufu ambaye Kristo mwenyewe amekwisha kuipata na ndiyo anatualika. Kwa hivyo ndugu zangu katika Kristo, katika kutafakari haya, basi tunaalikwa kuiga mifano ya watakatifu tulio nao, ambayo watakatifu ni zawadi ya utukufu, ni zawadi ya kimungu tunayoishi nayo katika ulimwengu huu. Watakatifu walioishi na kuyashinda haya tuweze kuwafuata. Wako watakatifu wengi, akina Rita wa Kashia, watakatifu wengi, Mtakatifu Gaspari ambaye anaeneza upendo huu wa Kristo katika njia ya miiba. Tuwaige watakatifu hawa na watakatifu wengi waweze kutuombea ili na sisi tuweze kupita njia hii, ingawa ni nyembamba, ingawa ni njia ngumu yenye dhiki, lakini tutambue ya kuwa mwishoni dhiki hizi zitaweza kutulipa ule utukufu na utakatifu wa kimungu tunaopata kwa njia ya Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Joseph Richard Msumeno wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Morogoro. Na watakieni ninyi nyote usikivu na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,